Wanasiasa wa chama gani hao, Dennis Musundi, walikuwa wamepakiwa katika ndege hiyo?
Naam, bado vile vile haijathibitishwa, lakini taarifa tangulizi zinasema kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba wanasiasa wa chama cha Jubilee na haijabainika iwapo walikuwa wabunge au magavana ama vile vile wawakilishi wa wodi ama wawakilishi wa kaunti. Bado haijabainika ni wanasiasa wa kiwango kipi hadi sasa, lakini cha msingi ni kwamba ilikuwa imebeba wanasiasa wa chama cha Jubilee. Studio.
Mbali na wanasiasa hao, pengine kulikuwa kuna abiria wengine katika ndege hiyo, Dennis Musundi, taarifa ulizopata kutoka eneo la tukio?
Na pia zipo taarifa ambazo zinasema kwamba ndege hiyo ilikuwa na wanasiasa pamoja na waandishi wa habari, lakini kuna taarifa zingine zinasema kwamba kwa bahati waandishi wa habari hawakuwa wameabiri ndege hiyo, walikuwa wanasubiri ndege nyingine ili waweze kuondoka kuhudhuria mikutano ya kisiasa ya kufanya kampeni za chama cha Jubilee, lakini hilo pia bado halijathibitishwa. Lakini muda mfupi kutoka sasa, msemaji wa serikali Eric Kiraithe atakuwa anazungumza na taifa, na tutasubiria kujua iwapo atazungumzia swala hilo. Studio.
Na taarifa za awali ambazo mmepata, chanzo cha ndege hiyo kuanguka ni nini, Dennis Musundi?
Hadi sasa mkuu wa kukabiliana na majanga Pius Masai alivyotuma taarifa kwa vyombo vya habari hajasema ni nini ambacho kimesababisha ndege hiyo, kwa vile hadi sasa bado haijapatikana, na ila tu inakisiwa kwamba imeanguka ndani ya ziwa Nakuru na shughuli za kuitafuta ndio zinaendelea, na kisha baada ya hapo ndipo itaweza kujulikana. La pili ambalo limefanyika hapa nchini Kenya kwamba tangu usiku wa kuamkia jana kumekuwepo na mvua kubwa karibu nchi nzima ambayo imekuwa ikinyesha tangu usiku hadi sasa. Huenda labda hali ya anga ikawa ndiyo chanzo, lakini hilo bado halijatolewa na vyombo vyovyote vya serikali. Studio.
Dennis Musundi, pengine kwa sasa tunavyozungumza, baada ya taarifa hiyo kupatikana, hali ikoje hapo nchini Kenya?
Hali ilivyo ni kwamba wanasubiria, wengi wa Kenya wanasubiria kujua ukweli wa mambo, nini kilitokea na hasa ni idadi ipi ya watu waliokuwa kwenye ndege, kwa sababu wanasubiria tamko rasmi kutoka upande wa serikali ambalo litathibitisha ni watu wangapi walikuwa kwenye ndege hiyo, ilikuwa inakwenda wapi na ilikuwa kwenye misheni ipi, na hiyo itakuwa labda inaleta majibu kuhusiana na ajali hii ya sasa. Studio.
Umepata taarifa kwamba pia ndege hiyo ni mali ya kampuni gani hapo nchini Kenya?
Naam, taarifa tangulizi inasema kwamba ni ndege ya kibinafsi, chopa ya kibinafsi ambayo ilikuwa imekodiwa kwa ajili ya kuwasafirisha wanasiasa hao, na bado haijasemekana inamilikiwa na nani ama ni kampuni ipi, ila tu kwamba ilikuwa ya kibinafsi na ilikuwa inashiriki zoezi la kuwasafirisha hao wanasiasa. Studio.
Dennis Musundi kutoka hapo nchini Kenya, basi nikushukuru sana kwa taarifa hizo za awali, kwa sababu bado unafuatilia zaidi kuhusiana na tukio hilo. Kadri utakavyokuwa unapata taarifa utatufahamisha, tuwajuze wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji. Asante Dennis Musundi.
Bila shaka tutazifuatilia kwa kina, kwa sababu hizo taarifa za hivi punde, ili tuweze kujua ni kipi kilijiri wakati wa ajali hiyo. Kutoka Nairobi, sina la ziada hadi studio zetu za Dar es Salaam.
Asante Dennis Musundi kwa taarifa hiyo kutoka hapo nchini Kenya. Ni taarifa za awali pale nchini Kenya zikiwa zinaeleza kwamba ndege moja ilikuwa imebeba wanasiasa katika nchi hiyo imeanguka katika ziwa Nakuru, lakini bado haijafahamika kwamba ni wanasiasa wa chama gani na pia kama kuna abiria wengine katika ndege hiyo na ndege hiyo pia ni mali ya kampuni gani. Pengine taarifa zaidi kadri ambavyo tutakuwa tunapata tutakufahamisha msikilizaji wetu pamoja na mtazamaji. Kubwa zaidi, endelea kusikiliza Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na kutazama ITV.
ITV Breaking News.